Yes, it's 6 in the morning, and as you can see, that very strong light is where one of the noises is coming from. I wouldn't want to call it noise, but these are people praying in the morning. And just a little pan to the other side where you can see some blue light. That is where the other church is. And the experience is like that the whole night. The whole night, it means from 10 p.m. to 6 a.m. And the people here are barely having any sleep. You can imagine. Slightly about 20 minutes past 10 p.m. And as you can see, that very bright light is the same one I showed you earlier in the day at around 6 in the morning, and that is what you can hear. It always at its loudest, and all we have to do is go find out just how many people turn up. What does the National Environment Management Authority say about sound and noise? This other side where we had blue lights in the morning, then the surrounding is still the same, but they are slightly yet to start their service. But you can see my phone can actually capture the lights inside the church. As you can see, they are clearly, you can see people passing around that place. And honestly, this place, it's sleepless night after the other. What I've gathered around from the people who stay around is that they send out complaints to NEMA, and then whenever police come, nothing is done. The chief is involved. It's a mess. There are kids here who go to school. The churches are barely 100 meters apart, but nothing gets into their veins. Let's go see. And according to the area residents, the happenings around the churches are a security threat.
Si tunaishi hapo, hatuwezi itikia mtu ananyongwa katu kwa, si ndio?
Yeah.
Unajaribu ku life save watu. Ama mtu kama amepotea njia, huwezi pitia hapo, na kuna njia unaweza pita. Kani church ya ukweli na uko genuine, si unapita unaenda unatokelea barabara ya juu.
Yeah.
Kama uko genuine, that is to entertain wizi, lakini kitu iko wakwetu watu wazuri, kelele sababu ya watoto. Yaani hata kila binadamu ukishinda kama umechoka kutoka hiyo asubuhi, hata kama umeamka hiyo 8 hadi 5 ama kulingana na hustle yako, at least watushukuru tu, watupea time.
Napumzika.
Kila mtu at least unalilo hivyo, unaamka kwa uko fresh, unaona? Lakini sasa ukiamka usiku bado ni shida, unaona?
Okay.
Ama kweli, si ndio?
Ni kweli, sawa sawa.
Ukiingia kwa nyumba unaja unatulia tu.
Huwezi sababu ukienda kwa nyumba hata uone TV hauwezi sikia sauti, utasikia tu sauti ya hii ya kanisa.
Huko huko. Na sisi watu wa sign language, unaona? Ibada unaona kaa saizi ameweka hiyo hewa. Church inaendaje? Peana samo.
Na usiku ukichunguza vizuri, usiku inaweza kuwa inakuanga na watu kama wangapi? Sasa hiyo wakiweka kelele hivyo, hiyo sauti yote. Ni watu wengi ama ni
Ase sana.
Watu kidogo, hata unaweza feel watu kaa 10.
Hiyo jirecord, unajua hiyo jirecord.
Oh.
Ajirecord. Saa ndio saa unaona ikifika hiyo saa 9 tunasikia ni kama Riongo mingi.
Ameingia.
Alafu kurudika ni maombi. Maombi gani unaweza rudia daily daily?
Ile ile tunakula wiki mzima hadi fire, tukisikia fire tunajua ni aje ni fire, hadi yote fire.
Ujumbe ni ule tu moja moja,
Kawangware, Waithaka, nini nini, tunaelewa.
ile ile tu maombi ni ile moja. Alafu saa ile asubuhi mtu akiomba anaomba tu neno moja mpaka saa 2.
Na kwa church yetu kitu moja nayo, kuna time ya ibada. Unajua tunajua kwa kila kanisa kuna time ya kuomba na kuna time ya kazi, sababu kutoka asubuhi Mungu hata yeye alituumba na hata yeye akarest, si ndio? Na hiyo time ya kurest ndio Mungu alitupea ni aje tunahubiri na kelele, unaona?
Yeah. So sana sana saa hizi service huanza kama saa ngapi mausiku?
Saa 9.
Saa 9.
Saa 9 usiku.
Hadi saa ngapi?
Hiyo saa inaenda mpaka saa 4.
Asubuhi.
Na hii kanisa ilianza kama lini?
2009.
2009.
Yeah.
So umekaa hapa tangu hiyo time?
Mimi nimezaliwa huko.
Okay.
Yeah.
Sasa shida ilianza wakati gani?
Saa huyu pastor hakuwa mtu mkubwa sana, akapata maflocks na masponsor. Sasa shida yetu hapo hivyo ndio ilianza. Hata ukiingia church utaona amemodify sana.
Kulingana na wenye alikuwa wameanzisha nayo church, waligawanyika, kila mtu akaenda njia zake, lakini sasa ni alishikilia hapo.
Kama saizi ni saa 4 ya usiku na nusu hivi, watu saizi wanalala, lakini sasa sana sana inakuanga hivyo kila wakati
Aha. Say, aha.
Kila siku.
Exactly. Kila siku.
kuanzia saa 4,
Kila siku.
Kwanzia inaanza saa 2.
saa 2.
Saa 2 hadi kitu saa 6.
Aha. Aha.
Wapumzike
Wananyamaza,
Aha.
kuanzia saa 9 tena hadi kitu saa 4 mchana.
Aha.
waanze ibada tena.
So mshai raise complaint labda na chief
Saa 4 mchana
Si ndio?
ama aha.
I raised kwa chief akapunguza.
Akapunguza.
Tena amekuja tena ameanza.
Akaongezea.
Tena ameongezea.
Ilikuwa aha.
Hiyo ilikuwa last year.
Nikaliongea nao last year 2018.
Last year alipunguza. Sasa this year amekuja tena kama tena ameanza kuweka juu.
Na watu kama wanema hivi saa zingine wao wanakuwa wanahusiana na hii mambo ya kelele.
Si wanakanjwa.
Ah, kujangi.
Aha.
Si wanapewa, sivyo. Si walikanjwa.
Mhm.
Kwani vile tulizei kama yeye ati mambo isha ndio wanyamaze.
Walinyamazanga.
Si wakanyamaza. Kaka.
Walinyamaza karibu mwezi mmoja hivi.
Na kuna makanisa mbili penye nimeangalia.
Aha.
Kuna hii inaitwa Maranatha hapa nyuma pia.
Maranatha hapo hivyo.
Hiyo pia ilianza kitambo.
Ah, hii hapana.
Hii ni ya juzi juzi tu.
Hii ni ya kitu, hii ni ya 2016 hapo.
Aha.
Hapo exactly.
2016. So huwa wana compete ama ni nini? Kwa sababu ni kama ikifika saa 4 wote wanaanza, hao wakianza hao wengine wanaanza.
Exactly.
Nikaa competition tafuta.
Si ni kutafuta mula ama si ni kusearch.
Sababu hiyo church bado inajengwa.
Na bado inajengwa, sasa inawekwa ghorofa.
Bado inaendelea kujengwa.
Hata ukiona ni ya mabati, si nyumba za watu kuishi, ni church.
Inaendelea kujengwa. Iko ni church.
We sought a comment from one of the church leaders, and they said they had received numerous complaints but were unmoved by those who are decrying the security situation, those who are saying they are affected by their night services, because one, the local administration supports the church. It has contributed to decline of the crime rates around Kawangware Market and Kawangware Primary School. They're saying only those who are spiritual would understand why they actually conduct the services, the manner in which they conduct them at night. And for them, those who feel affected should only join them in worshiping and fellowshipping at night or having what they call kesha, so that they don't feel affected. But interestingly, the leaders say they do not live around here. I even asked them whether in their residential areas, whether there are churches there, and they said yes, there are churches there, but they do not conduct services at night, and that is why they opt to come to this side and not joining those other churches. To them, it is impossible to stop doing keshas at night. And this is our conversation with the NEMA enforcement officers on phone. Listening.
Yeah, Kawangware, yes.
Yes, I had sent you a message about some two churches like a week ago.
About some noise.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, I just wanted to know how far you're with, like, have you done anything so far?
I think it has not been visited yet, but we can.
Yeah.
We are also on tonight. We can give it a visit. We receive so many of these,
Okay.
but we can give it a try tonight.
So tonight you're likely to...
Let me try to find the message.
Okay.